Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimepata nafasi nyingine na leo bado niko katika somo la malaika, kwa sababu video yangu ya mwisho niliongelea kuhusu yule malaika ambaye anaitwa Mikael. Nikaangalia kazi anafanya na jinsi unaweza kumcontact. Na kwa leo nitaenda kuongelea kuhusu tena grupu ama la malaika wengine, na hawa ni malaika ambao wanaitwa Angels of Virtue. Sasa hawa Angels of Virtue ni malaika yani wema. Ni malaika wema, na wako malaika wanane katika hii grupu ambayo ya malaika ambao tunawaita Angels of Virtue. Na leo nitaenda kuzungumzia baadhi yao, sitaongelea wote, nitaongelea tu baadhi yao. Alafu pia nitajaribu kueleza jinsi ya kwa contact. Kwa hivyo nitaenda kuanza na huyu malaika anaitwa Simnai. Sasa malaika Simnai huyu ana uwezo wa kuleta kuleta uwazi wakati kunakuwa kuna jambo la mambo ambayo hayaeleweki. Kwa mfano kama pengine kuna mambo ambayo yameongelewa ya uvumi ama mambo ya urongo. Sasa huyu malaika Simnai ana uwezo wa kuleta ule ukweli, kutoa ukweli mahali ambapo kunakuwa kuna fitina ama mahali kutakuwa kuna udanganyifu. Sasa hiyo ndo kazi yake huyu malaika ambaye anaitwa Simnai, kuleta ukweli na pia kuonyesha ukweli. Alafu katika hii pia group kuna mwingine, malaika mwingine hapa anaitwa Taftea. Taftea huyu ni malaika ambaye ana uwezo wa kukusaidia yani ukapata amani wakati unakuwa uko katika mapito magumu. Sasa huyu Taftaya ana uwezo wa kuleta ule amani katika maisha yako. Wakati unakuwa uko na challenge nyingi katika maisha yako, ukimuita huyu malaika atakuwa atakuletea amani, atakuletea nguvu na pia atakuletea ile nguvu ya uvumilivu katika hiyo hali uko. Sasa malaika mwingine ambaye yuko katika hili group, nimesema wako malaika wanane, lakini nitaongelea tu baadhi yao kwa hii group ambao ni malaika wanaitwa Angels of Virtue. Kiswahili tukijaribu kutranslate tutasema malaika ni wema. Alafu katika hii group tena bado tuna mwingine anaitwa malaika Melek ama Angel Melek. So Angel Melek naye huyu ana uwezo wa kukusaidia wewe yani kujua ukweli katika desire zako, yani yale mambo ambayo unatamani. Kwa mfano kama ni mapenzi, uko na mpenzi na pengine unataka kujua huyu mpenzi ni mpenzi wa kweli ama ni mpenzi wa hivi. Sasa huyu malaika anaweza kukusaidia. Anaweza kukusaidia kama kuonyesha kuwa kama hilo jambo ambalo unataka, kama hayo mapenzi ni ya ukweli ama inakuwa tu ni udanganyifu. Sasa tunamuita Melek. Aya, katika hii group tena bado nitaendelea kuzungumza. Kuna malaika mwingine ambayo katika hii group anaitwa Caesar. Sasa Caesar huyu naye kazi yake anakuwa yuko na uwezo wa kuletea majibu katika ndoto ama katika njozi. Sasa wakati unataka kujua jambo kuhusu situation ama unataka kujua jambo kuhusu mtu, utamuuliza huyu malaika. Utamuuliza huyu malaika na atakuletea jibu kupitia ndoto. Sasa huyu malaika anaitwa Angel Caesar ama malaika Caesar, hivyo ndio jina lake linatajwa. Alafu katika pia hii group bado nitaenda kuongelea kuhusu jinsi pia ya kuwaita hawa malaika. Manake nimeongea tu kuhusu jinsi ya nimeongea baadhi yao, ule uwezo ambao wako nao, na sasa nitaenda kuongelea jinsi ya kuwaita hawa malaika. Tuko na jinsi moja tu ya kuwaita hawa malaika. Nimesema wako 8, lakini katika jinsi ya kuwaita wote kuna mwongozo ambao unaweza tumia katika kuwaita wote. Bora tu sasa, kwa mfano kama sasa unataka kuita huyu malaika ambao unataka kuonyeshe majibu kwenye ndoto, utakuwa umejua jina lake. Sasa wakati utakuwa unafanya hii ritual yake, utakuwa tu unamweka jina lake katika hiyo ritual yake. Maanake kuna maneno ya ambao uko supposed kuzungumza wakati utakuwa unamuita.
Sasa kwa mfano leo wacha niende tuchague huyu malaika ambaye anaitwa Melek. Tuchague Melek. Sasa kama tutaenda kumtumia Melek katika kumuita, jinsi ya kumuita, hapa nimetengeza mwongozo kidogo. Na katika huu mwongozo, ngoja nionyeshe vizuri. Katika huu mwongozo wetu hapa, uko hapa, nitajaribu kuleta hapa karibu kidogo ndio kila mtu aweze kuona. Sasa katika huu mwongozo wetu, hii ndio jinsi ya kuwaita hawa malaika wanaitwa Angels of Virtue, ambao ni malaika wema. Sasa kuna maneno ambayo unatakiwa uyaseme wakati unamuita. Na sasa ni hapa, unaona hapa ndio Angels of Virtue ritual yake hii. Sasa unatakiwa kama utakuwa tumechagua, kwa mfano tumechagua huyu Melek na unajua unataka kumuita Melek kwa sababu gani, hapo utakuwa unajua ana uwezo wa kukupatia mambo gani. Sasa hii ndio jinsi mwongozo jinsi ya kumuita huyo malaika. Kwa hivyo hapa tutaenda kusema hapa wakati unamuita, tutaenda kusema in the names of El, Elohim, Adonai, Adrilion. Alafu hapa kuna Eye, Asher, Eye, El Shaddai. I call on thee. Alafu hapa I call on thee kwa sababu sasa tumechagua malaika wetu ambao tutaenda kumtumia ataitwa Melek. Kwa hivyo unatakiwa muite Melek mara tatu. Kwa hivyo tutasema I call on thee Melek, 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 Melek mara tatu. Alafu unaendelea unasema hear these words of power. So words of power hapa kuna maneno huwa yanakuanga ya power ambayo ukiyatumia yanatumika kuita malaika. Sasa hizi hapa the words of power tunaenda kutumia hapa ni huyu anaitwa Sota, wana pronounce Sota. Alafu tuna Volna, tuna Fabriel, alafu tuna Al S Emus. Huyu hapa. Alafu utaendelea kusema I call thee, utamweka yule Melek. Leo tumesema tunatumia Melek. Kwa hivyo utasema I call thee Melek, Melek, Melek mara tatu. Alafu tunakuja hapa by the power of Akatriel. Akatriel, alafu hili neno hili, hii Y H W H tunalipronounce kama he ha ho he. Kwa hivyo tunasema by the power of Akatriel, alafu tunasema e ha o he, alafu hii tunaita pronounce Savahot. Savahot, hear my call, bado tunatumia Melek, hear my call, Melek, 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 and know that I ask. Sasa hapa ndo utaweka request yako. Utasema kama unataka akufanyie nini kulingana na ule uwezo ambao yuko nao. Alafu ukishamaliza utasema haya maneno, utasema haya, haye, yeye. Hayo ndio maneno ya mwisho ya kusema ukishasema sasa ile request yako, ile jambo ambalo unataka kumwambia. Alafu utamshukuru yule malaika, na wakati wa kufunga utamwambia yule malaika sasa aende kwa amani. Sasa hapo tutakuwa tushamaliza tushamaliza hii zoezi yetu ya kumuita huyu malaika. Sasa nimewaelezea, nimetajia malaika kadhaa katika huu mwongozo, na hii ndio jinsi ya kuwaita hao malaika ambao nimewataja. Unaweza muita kama ni Melek, unamuita ukitumia same same ritual ambayo nimeonyesha hapa. Sasa kama kutakuwa kuna maswali naomba mtaniuliza. Kama kutakuwa kuna jambo mtu pia hajaelewa, mnaweza kuniuliza kwa comment hapo, nitakuwa kila wakati wote nitakuwa naweza kuwajibu. Sasa kwa leo nitaachia hapa na nawatakia siku njema. Shukran.